Gĩokire gũthũkia mahoya Ngai. Hadi Pastor Dorcas ametoroka mahali alikuwa amekaa. She has
Yes, kwa majina najulikana kama yeye hawa, na nataka kuongelelea kuhusu hiyo mswada ya ama hiyo kitendo cha Maina Njenga na bibi ya Riggy G, Rigichietha Gachagua Gachietha. Naona ameenda akamwattack Maina Njenga. Umeanza kukua mwenda wazimu. Ulikuwa bishop, nilidhani umetransform ukakuwa mtu wa kanisa, but naona saa hii umeanza kutumia kifua. Nilisema hii Kenya ugomvi itatupeleka mahali. Maina Njenga, whatever you are doing is wrong, stop it. Hiyo kenye unafanya si mzuri. Hata mi siwezi support Gachagua, lakini hapo penye unafanya hiyo si mzuri, utatengeneza fujo zingine. Sasa sijui mbona umeendea bibi yake, mbona umeendea bibi yake, mbona usiface Gachagua man to man, umface kama uko na beef na yeye, umface hivi mpigane mangumi iishe. Mbona unaendea bibi yake? Mbona unaendea bibi yake? Hiyo si movie night, hiyo ndio unaendea. Ukikosa kupata mtu unaendea bibi yake. Kama uko na shida na Riggy G ambaye ni Gachagua, muende tu kwake, msolve hizo issue. Hiyo mambo nenda una time bibi ya mtu akiwa mahali yako peke yake solo, unaanza kumwattack kwa niaba ya Gachagua, hiyo tumekataa. Na hapo una violate rule number 46 in the Bill of Rights, the rights of women. Hapo pia umeenda huko umeharibu. Mwanamke si mtu anapaswa kuattackiwa na fujo hivyo. Mwanamke kuna venye unamwattack, sio na kifua venye Maina Njenga umeenda hapo. Hiyo sita support, hiyo ni bloody fucking na hiyo ni ushenzi. Mimi sio mtu wa Riggy G na lakini Kenya hiyo Kenya amefanya, Kenya amefanyia hiyo nao sita support, hiyo ni mbaya. And Maina Njenga, you are losing control. You are losing yourself na uta lose pia ground. Ground pia itachemka na wanakuonea 18 kama venye nakuonea 18 saa hii. Itachemka kwako na ndio kusimama unataka kusimama utapata, hautapatana na watu, watu watakuwa naendana na wewe. Kenye unaweza fanya sasa hii wewe ni kupiga politics mzuri. Watu wa mlima najua they are in pain, wako kwa sijui niite aje, ni kama wako kwa quarantine. Inafaa uende uongee na watu wa mlima uwaambie, naona mlichagua kiongozi lakini hawashughulikii Wakenya venye inafaa. So mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Riggy G niongee na watu wa mlima niwalete tena pamoja ili Kenya tuende mbele. Hiyo ndo kitu yenye Maina Njenga ungefanya, si kwenda kupigana na Riggy G huko. Hiyo itasaidia, utatengeneza vita zingine. Na Maina Njenga, kama umejipanga hapo na wewe Mungiki wako ulete vita ingine tena Kenya, hiyo tutakataa. Utapigwa viboko zako hadi before ufikirie kujaribu kufanya hivyo. So Maina Njenga, stop it. Hiyo kenye umeanza hiyo si mzuri. Hiyo ya kuattack bibi ya mtu si mzuri. Hiyo hadi mimi singekubali ati mtu anakuja kuattack mtu wangu. Hiyo ni mangumi tu kavukavu, ngumi kwa ngumi. Tunapigana tumalizie maneno hapo. Kama uko na shida na mtu, tafuta njia ya kwenda kwake, msolve hizo issue zenyu. Kama mtashindwa kusolve, mpigane mangumi, hiyo ni yenyu. Kama venye wanasemanga fahali wawili wapiganapo ziumiazo ni nyasi. Sasa sisi maraia, sisi ndo nyasi. Fahali wawili ni Maina Njenga na Riggy G. So nyinyi mkipigana hiyo vita yenyu ita affect hadi hao watu wa mlima, hawatakuwa na focus. Hawatakuwa na focus hii ya 2027 election. Unajua sasa hii Wakenya wengi wanakaa chini bado wanafikiria, wanawaza kuhusu the future. Venye 2027 watapigia wale wanasiasa wenye walikuwa wanafanya kazi kura. Na Maina Njenga, ukiendelea kupigana hivyo vita una confuse hawa watu. Hao watu wanaacha kufocus kwa vitu muhimu, wana focus kwako, na hiyo si poa. Mimi nilikuwa nadhani venye Riggy G amekaa kando, maybe wewe ndio umekuja sasa umrepresent kwa njia mzuri, lakini hiyo saa ya kumwattack hiyo mimi sitaki. Na kama umelipwa na Kenya Kwanza uende umwattack, hiyo sitakataa, nimekataa, we not allow it. Me SA and 10 trillion others, hatutaruhusu hiyo.
Hiyo ni tabia mbaya na ni bloody fucking na iishe. Maina Njenga, wewe inafaa ukae tu chini uongee na Wakenya wote. In case kama unataka kusimama president, maybe utapewa. Mimi najua mimi sasa niko ready kuvote anything, bora Mr. Kasongo aende nyumbani, Kasongo Kaongo aende nyumbani. Na Maina Njenga, hivyo venye umeanza kukuja, umeanza vibaya bana. Ulikuwa umeanza vizuri bana. Na si ulitransform ukakuwa bishop, kwani ume lose focus tena ama kichwa umeruka kidogo? Hiyo tabia ni mbaya na uache, nimeikataa kabisa. Na kwa hayo machache nitawaacha na hayo. Yawa.